Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Wapenzi watazamaji, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wallahi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambayo tumeazimia yamekusha kufika. Hivi sasa ninavyozungumza niko katika mji wa Mombasa. Tumeingia asubuhi ya leo, tulitembea usiku kwa sababu mara nyingi safari kubwa huwa ni usiku. Iko siri usiku, yaswi bina Allahu wal ardh, na ardhi huwa inakunjwa usiku. Tuliingia mapema kiasi saa 2 saa 3. Ilikuwa tuwasiliane na watu mapema kuanzia muda wa dhuhuri, lakini alasafi shadidi kulikuwa kuna changamoto ya senta. Ilikuwa kituo ambacho tufikie bado ilikuwa sio muafaka, lakini hata hivi sasa tumepata sehemu ya kituo, lakini bado tunaendelea kutafuta sehemu nyingine. Kwa sasa tutatumia sehemu hii ya Majengo Mferejini almaarufu Maalim Seif. Tuko mtaa huu wa Majengo Mferejini, umaarufu wake Maalim Seif. Hapa utatupata kwa namba ambazo nitakutajia. Tumekuja na huduma zote ndugu zangu wa Kiislamu, wale ambao wametatizika sana na hasadi, lakini wale ambao wanachezewa michezo mibaya ya kurogwa, tena kurogwa kwenyewe kubaya kunatokamana na watu wa karibu. Hili ni tatizo la hali ya juu sana. Watu wanatembea na hasadi, unakuta hawaponi maradhi. So hasadi yankasimu ila thalathati aqsami, inagawanyika mafungu matatu mashambulizi yake. Hujumul hasad yankasim, mashambulizi ya hasadi yana vigawanyo. Hasadi inaweza ikagawanyika sehemu ya mwanzo ikakupiga katika sekta ya chumo lako la riziki, na kwa kweli kuna watu wanatia huzuni mpaka sasa ameoa lakini anaishi nyumbani kwa baba yake na mama yake, na wamempa udhuru kwa sababu kila akijitahidi hafanikiwi na kasoma. Mimi mwenyewe binafsi nimetia azma, inshallah kile ninachokijua katika dini hii na kile ambacho Mwenyezi Mungu amenipa taufiki kwacho, inshallah nitamuomba Allah na machozi yatadondoka yule ambaye sasa muda mrefu alikuwa katika matatizo hayo. Inshallah tutamlilia Allah, tutamwombea dua kwa kila sampuli mpaka apone, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuleta maradhi isipokuwa yoyote yale yana dawa. Kwa hiyo kupitia kitabu chetu cha Qur'ani watu watapata ufunguzi dhidi ya hasadi hiyo. Lakini pia kuna hasadi inashambulia fi qulubi nas, katika nyoyo za watu, ukawa una mtihani wa kuchukiwa, watu wa kuheshimu na hata huwatendei mabaya. Ukiwatendea kheri muda ule ule washasahau, wanakuchukia. Kuna watu wana mitihani ya kuchukiwa, hawapendwi katika jamii. Insha Allah, hii inakuwaga sihri nujum, inakuwaga uchawi mpaka mtu anafifia haonekani chochote. Basi pia vile vile ndo tumefika, insha Allah aje tutamsaidia. Lakini pia hasadi inaweza ikaingia katika maradhi, mtu akawa ana maradhi, saa nyingine anadonda ndugu halikauki, ana maradhi ya kifafa kwa siku mara 20, ana maradhi ya mashetani. Mara nyingine unakuta ni hii hali ya hasadi. Lakini wachilia mbali, mara nyingine unamkuta mtu ana saratani, kensa, amefanyiwa operesheni karibia 10 tumboni, akifanywa hivi inatokea hivi, lakini unakuta chanzo chake ni hasad. Kwa hiyo ambacho tumekuja katika mji huu wa Waislamu na tutawasaidia hata wasiokuwa Waislamu na wapagani, kwa sababu Uislamu hauna uchoyo by the way. So kupitia jambo hili la mwanzo kabisa ambalo litachukua namba moja, tiba ya hasad, hasadi za aina yote na aini za aina zote, iwe kijicho kilichokupata kimetokamana na mijusi au kimetokamana na upepo mbaya wa mashayatini au kimetokamana na binadamu wenzio au ni shari za usiku ukidhihiri giza lake, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, au ni shari za mji, umeingia mji wa watu hukuomba dua, basi pia vile vile inshallah tutapambana nazo. Lakini pia jambo la pili kwa uzito ni kushambuliana na kuwatibia watu, hususan mambo ya uchawi. Uchawi unarudisha watu nyuma, uchawi unaharibu sana mimba na kuendelea. Lakini pia jambo jingine muhimu ambalo inshallah litafanyiwa kazi, majini. Au majini ndo usiseme na majini, inshallah tunamwomba Mungu kwanza sisi asitufitinishe nao, kwa sababu uwezo wake. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya, tutafanya vile ambavyo Uislamu umetufundisha. Tutakaa madhubuti, tutamaliza adhkari za kila aina mpaka viumbe hawa batili waache kuwatesa binadamu. Huu ni wakati sasa wa kushusha faya, wa kushusha moto na kupata shifaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atatujibu. Kwa hiyo viumbe hawa umesomewa mara nyingi sana, maana kuna watu mimi nasomewa vinatoka afu vinarudi, nafanya adhkari vinatoka afu vinarudi. Njoo adhkari pia tutakuongezea dua mathurati utaongezewa na utapata visomo vya hali ya juu. Kitu kingine ni maradhi yetu ya kisuna, tunasema dawa za kisuna insha Allah. Mwenye alsazi, mwenye sijui kichwa, mwenye kijipele na yale ambayo tunayamudu, lakini bila kusahau ushauri na fatwa za hapa na pale. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Wale ambao wanahitaji kuja kutuona kwa sababu hii watumie namba ambazo ziko mbele yetu, lakini pia hata wale ambao walikuwa wakihitaji darsa basi pia watumie namba hizi kupiga, na watatufuata tulipo, watatuambia ni misikiti gani kwa ajili ya kwenda kufanya mihadhara. Inshallah tunahitaji kufanya mihadhara mikubwa ya kina mama, hakuna neno. Pia vile vile tunahitaji vile vile kufanya mihadhara misikitini, hakuna neno. Kuongea na wanafunzi hakuna neno. Si tumekuja kwa sababu ya khidma. Vipawa au vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametusaidia, ametupa, tunataka viwe sababu ya kuwasaidia watu kwa njia ya kheri. Kwa hiyo yule ambaye anayetaka kheri inshallah asogee pamoja nasi, na anayetaka shari Mungu amweke mbali, na yeye mwenyewe ajiweke mbali nafsi yake kwa tahadhari ya nafsi yake mwenyewe. Baada ya kuyasema hayo, pia tutambue uwepo wa mimi na uwepo wa makundi ambayo nimeyazungumza, lakini tayari baadhi ya ndugu zetu wametangulia. Mfano Uncle Idi ametangulia tokea jana, yuko location hii hapa ya Posta, nami pia niko area hizi hizi, lakini hivi sasa nimesogea hapa ambapo ni Majengo Mferejini Maalim Kef maarufu, ambapo hapa tumeweka vifaa. Kwa hiyo wale watu ambao washawahi kupata dua kwetu walikuja Tanzania, basi kama kuna kitu hakijakaa uzuri waje. Wale watu ambao walishawahi kupata visomo vya online inshallah waje, nami nitajitahidi kwa sababu nimekuja kwa ajili ya wao, nitawasomea mimi khaswatan, nami pia nitawafanyia tiba mwenyewe, nitawaombea Mungu mwenyewe insha Allahu kheri. Mtakapokuja tumieni namba zifuatazo. Tumia namba hii kwa WhatsApp, ambayo namba hii ni namba ya Tanzania +255 784 122 858. Hii namba hii naomba kuirudia, +255 784 122 858. Namba hii ni namba ya Tanzania kwa WhatsApp, inshallah utanipata. Namba ambazo zina uhakika za Voda ambazo ni Safaricom, namba hizi naomba mzitumie sana, ambayo ni 0757 67 9370. Na repeat 0757679370. Namba nyingine 0111937969. Narudia tena 0111937969. Nafikiri umeipata hii namba ndugu yangu mpenzi Muislam. Karibu sana, na hamu ya kuonana na nyinyi, nanyi pia najua baadhi yenu wapo na hamu ya kuonana nami. Hata nimeanza kukutana na baadhi ya watu, na washukuru sana, wamenikirimu insha Allahu kheri. Namuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa tutafanya na dua zetu za usiku, Allah niwafikishe nikumbuke majina ya wao kwa ikramu yao. Wallahi wataiona ni ndogo, lakini kwangu nimeliona ni jambo kubwa. Kwa hiyo kupitia hili peke yake inshallah Mwenyezi Mungu anikumbushe, nami nimewaahidi kuwaombea dua na Mwenyezi Mungu atazijibu inshallah khairi. Mara nyingi mgeni huwa akija huwa anakuja na riziki za watu, lakini akiondoka anaondoka na madhambi ya mji. Mwenyezi Mungu tunamuomba ujaji wetu aongeze riziki katika nchi ya Mombasa, kuondoka kwetu iwe sababu ya madhambi na maasi kupungua katika nchi hii tukufu, nchi hii pendwa. Inshallah, karibu sana, join pamoja na sisi kuanzia leo tarehe 5 Mei mwaka 22, tuko hapa Mombasa. Karibuni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.